Nani na nani hapa?
Bwana, mimi naitwa Dismas Deogratias. Nipo maeneo ya Msamvu hapa, ni agent, msafirishaji.
Msafirishaji wa abiria.
Wa abiria.
E bana, kwanza hongereni sana kwa mchezo wa jana, mmeshinda mabao 3-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Umejisikiaje wewe kama shabiki?
Ile nimejisikia vizuri pia kwa Yanga ilivyo, ni kawaida yake ushindi. Kwa sababu unapoizungumzia Yanga unazungumzia ni ushindi. Yaani kila Yanga inapokuwa uwanjani jua ni pointi 3. Hakuna sare sisi.
Hakuna sare.
Hakuna sare.
Jana kwa mchezo wa jana nani kakukosha sana?
Kwa mchezo wa jana kama wachezaji wawili au watatu. Na hali ya hewa na mvua ile na uwanja ulivyokuwepo, lakini kuna mtu mmoja alikuwa nungu nungu master. Jana amenikosha sana. Mtu mwingine aliyenikosha sana ni Stefano Aziz Ki. Unajua magoli kama yale anayofunga Azizi ni magoli ambayo yanafungwa Ulaya. Kama uliangalia mechi ya Bayer Leverkusen na mwenzake nani yule, goli hilo alilifunga mtu mmoja anaitwa William Witts, ndio goli alilolifunga Stefano Aziz Ki. Kwa hiyo yule ni mtu hatari sana.
Kwa Yanga hii unaoiona Jumamosi tutegemee magoli mangapi?
Ngoja kwanza tuwasikitikie. Ile ni familia yetu, lakini acha tuisikitikie. Yaani tumemkosa. Yaani tumemkosa 5. Na nami nakuhakikishia hii na interview itunze, baada ya mechi iweke sasa hewani. Simba tunacheza dakika 90, hapati shoot on target hata moja wala kona.
Bana, hebu turudie hapo kwanza. Twende sawa.
Nimekwambiaje? Interview hii itunze. Simba dakika 90 hapati shoot on target hata moja na wala kona hapati.
Hapati. Sababu ya kutokupata ni nini?
Kaka, huwezi kupata shoot on target na Pao Omar Jobe. Yaani wewe una Jobe upate shoot on target kwa Yanga hii? Au
lakini kuna Fred pale.
Bana, unamjua Ibrahim Bacca kaka? Kashindwa kufunga Shalulile. Wanamuita Shalulile, Shalulile kashindwa kupiga shoot on target hata moja. Kacheza dakika 180, kashindwa kupiga shoot on target hata moja. Sasa yeye Pa Omar Jobe ni nani? Afya hana. Cha kwanza. Yule Masai kwanza. Hawezi kupiga shoot on target hata moja.
Kwa hiyo wewe kama mshabiki wa Yanga umejiandaaje kuelekea Jumapili, Jumamosi ya tarehe 20?
Kaka, sisi matokeo tunayajua. Na wala hatuwezi kusema tunajiandaa. Sisi tunajiandaa kushangilia goli 5.
Kaka, kwa mfano matokeo yakaja tofauti, mnyama akawapiga.
Nataka nikuulize swali. Real Madrid anacheza na, tuchukulie tu mfano, Real Madrid anacheza na Leeds United. Alafu finali kombe limewekwa uwanjani, nani unampa ushindi?
Inategemea.
Nani unampa ushindi wewe kama wewe?
Mpira unadunda lakini.
Mpira kudunda sio sababu, ila nani unampa ushindi wa dakika 90?
Kwa uzoefu. Tampa Real Madrid.
Utampa Real Madrid. Basi Yanga kama Real Madrid.
Kaka bana kaka.
Dakika 90 Real Yanga.
Lakini tukiangalia katika michezo kadhaa tumemwona Yao Yao akiwa yuko nje ni majeruhi. Na mchezo pia wa Jumamosi bado haijawekwa wazi kama atacheza, lakini Pacome Zouzoua ni majeruhi na mpaka Gamondi alisema kwamba anasikitishwa na majeruhi yake kuchukua muda mrefu. Je, ukiwakosa wachezaji muhimu kama hao unaweza kumkabili mnyama ukiwa nusu?
Labda nianze kuzungumzia mchezaji na nafasi anayoicheza. Tukianza na Pacome, pengo lake lipo kubwa mno, lakini kuna watu wameshalifiti mpaka sasa.
Amelifiti nani?
Si unajua yuko nani pale? Pale tuna Stefano Aziz Ki, tuna Mudathir Yahya. Wote wameshafiti hayo mapengo. Kwa hiyo ukiwa na Azizi, ukiwa na Mudathir Yahya ni kama una Pacome 7 nje uwanja.
Bana tuache. Ukiwa na Azizi,
ukiwa na Mudathir Yahya kuna Pacome 7 nje.
Pacome 7.
7. Lakini tunapozungumzia swala la Fredi au tunamzungumzia huyu nani ndugu yangu Yao Yao Kouassi.
Yao Yao.
Huyo ni fullback namba 2. Lakini kweli ametoka, pengo lake tunaliona. Lakini unapokuja sasa mwalimu amemtengeneza Gift Fred. Ameenda kuwa namba 2 kwa sababu ndio mchezaji aliyepiga cross nyingi, ndio mchezaji aliyepokonya mipira mingi. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kusema kwamba tukimkosa mtu fulani sisi Yanga tuta drop. Haiwezekani. Sisi tupo imara baba.
Tupo imara.
Na mimi labda nikwambie, nawashauri nyie ni watangazaji na wale mabwana hizi clip wanazipata, wapeni taarifa. Sio tu muwape taarifa, muandikie jambo. Tarehe 20 sio siku ya kupeleka timu, wajivunje, wajivunje.
Wawape pointi 3.
Halo, ni balaa tu ndugu yangu.
Nungunungu unamuona wapi kwenye dabi kwa sababu ametoka kwa mtani wako wa jadi? Unamuona siku hiyo Nungunungu akianza mchezo utakuwa aina gani kwake?
Mpaka sasa unapomzungumzia Jonas Mkude ndio mchezaji aliyecheza dabi nyingi kuliko wote waliokuwepo. Lakini unaposema kwamba Nungunungu ana nafasi yake kwenye kikosi chetu na ni mchezaji mzuri.
Lakini kwenye dabi hii ninavyoiona ana uwezo wa kuanza na akafanya mambo makubwa kama aliyoyafanya kwenye mechi mbili zote za Mamelodi Sundowns.
Neno moja kwa Gamondi.
Gamondi kocha bora, usimfananishe na takataka yoyote hapa. Yule ni specialist. Yaani unapozungumzia specialist, kuna specialist wa kina mama, specialist. Mwamba kanisaidia muone bigi kwanza mwanangu, hebu mulike bigi. Specialist wa kina mama, specialist wa mpira, yule ndo specialist wa mpira. Guardiola wa Bongo.
Guardiola?
Wa Bongo.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wenzako wa hapa stendi kuu ya mabasi Morogoro.
Jamani mashabiki wenzangu, mnenepe kama nilivyonenepa mimi. Maana yake mimi hapa upande ni upande Yanga, upande wazee wa familia.
Tunataka bango pale tarehe 20. Bango pale tunalihitaji la magoli yatakayopatikana.
Msamvu, mnataka bango?